Online TV.
Semaga kwamba Mheshimiwa Rais ni fundi aliye na fundi stadi, lakini fundi aliyesoma. Maana kila hapa Tanzania unapokuwa kiongozi, basi kuna mahala mbalimbali ambayo inabidi wewe uwe unayajua. Unajua TRA, unajua miundombinu, unajua hospitali. Ukiangalia kila sehemu rais wetu kagusa na kaiboresha. Kwa hiyo mimi namuita ni fundi hodari. Kwa kama ni mpira anasema ni kiraka ambayo kila mahala anafaa. Kwa hiyo rais wetu amekuwa mtu, na kitu kinachomsaidia kuweza kutekeleza hizi ahadi ni kumweka Mwenyezi Mungu mbele. Anapomweka Mwenyezi Mungu mbele, basi Mwenyezi Mungu naye analeta baraka zake. Lakini nataka niwaambie tu kitu kimoja kwamba unapoona mchezaji anapozidiwa ndio anapoanza kucheza rafu. Sasa hizo rafu tunaanza kuziona zinazotokea. Hayo yote ni kuzidiwa. Sasa nasema viongozi, mkuu wa mkoa, naomba mfikishie salamu Mheshimiwa Rais kwamba kwa ajili anacheza vizuri ndio maana watu wanataka kumchezea rafu. Lakini rafu isimsumbue, wengine wameshapewa kadi nyekundu, isije amepewa njano, isije akapewa nyekundu. Kwa hiyo nasema kwamba wenzangu walivyozungumza kwamba unapoona ndio unaona ni kweli. Sasa hii umetuleta hapa, tunashukuru sana na kutupatia heshima viongozi wa dini, na kila siku tunamwombea kwamba nchi yetu iwe na salama na iende iwe na maendeleo makubwa sana. Asante.
Sana kama wengine walivyosema mwenyekiti na askofu na shehe. Kwa kweli tunakushukuru mkuu wa mkoa kwa ziara hii, ziara nzuri sana kushuhudia miradi hii mikubwa inayofanywa na serikali hii ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Tunamshukuru Mungu sana. Sisi watumishi wa Mungu kama wengine walivyosema ni mashuhuda, na tukishaona na kusikia tunalo jambo la kusema kwa umakini. Kwa hiyo mimi niendelee kupongeza kazi nzuri ambayo imeendelea kufanywa katika nchi yetu ya Tanzania katika serikali hii ya tano. Tumeshuhudia kwa macho, tumeshuhudia kwa masikio. Sisi tumetembea hapa na wengine walikuwa wanafikiri mimi sitaweza kuvuka hapa kwa sababu asema huyu kama mzee mzee hivi, hawajui mimi ni mtu wa mazoezi. Tumevuka ni kilomita 1 na mita kadhaa, kwa hiyo ni parefu hivi hivi huwezi, lakini nimevuka. Na kama hujajua mimi nimepanda mlima Sinai kule Misri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Tunawatakia kazi njema hawa wanaofanya kazi hizi, asiwepo mtu atakayeumia, wamalize vizuri na wao wafurahie kazi nzuri ambayo wanaifanya. Hilo tunawaombea na tunaendelea kuiombea serikali ya awamu ya tano. Hata katika mchakato huu wa mambo ya uchaguzi tunaombea haki, amani vitawale, ili tupate tena viongozi wetu waendelee kuifanya kazi hii katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na amani ya Mungu itufunike sisi wote wa Tanzania. Amen.
Rais wetu John Pombe Magufuli. Ninayo furaha na amani kubwa kabisa kwa kuona miradi hii yote kwa macho yangu. Ni mikubwa kiasi kwamba ni tofauti na tunavyosikia katika vyombo vya habari au tunaonyeshwa vipande vidogo vidogo. Kwa kweli kwa hili kama anavyomtanguliza Mungu siku zote, na sisi leo hii tunamtanguliza Mwenyezi Mungu ili aweze kuikamilisha miradi hii. Ni miradi mikubwa, aendelee kudhibiti madini yetu iliyokuwa inauzwa nje kiholela ili aweze kufanya na mingine mikubwa zaidi ya hii. Hongera sana baba, tunakupenda, songa mbele.
Waheshimiwa mashehe na maaskofu, kwa kile ambacho tumeshuhudia mahali hapa, daraja la almasi hili la Tanzanite nimesikia, kwa kweli kama ahadi ya Mheshimiwa Rais ilivyosema, ana azima ya kuifanya Dar es Salaam kama Ulaya. Mimi nimeona kwa macho, nimeshuhudia daraja la kilomita 1 hili na barabara ya kisasa hii kwa Afrika ni adimu, na kwa Watanzania wale ambao walisikia ahadi, basi sisi ni mashuhuda wa ahadi ya kuboresha miundombinu Tumetembea kwa miguu yetu, tumeona maajabu yanayokuja baada ya siku hizi chache. Kila mtu nadhani akitembea Dar es Salaam atatamani azunguke apite daraja hili ili awe mmojawapo wa kushuhudia kwamba amelipita daraja hili. Kwa kweli awamu ya tano imetimiza ahadi zake na tumeziona sehemu mbalimbali, lakini mahali hapa ndio tumetembea kwa mguu ili kuwa washuhuda kamili. Na kwa kweli tunaweza kusema kwamba ahadi zimetimia, na kipande kilichobaki baada ya miaka michache hii, siku chache, kitakuwa kimekamilika. Kwa Mheshimiwa Mkuu, napenda kutoa shukrani zangu sana mimi kuwa mshuhuda na mwenyewe kutembea na kuona maajabu haya katika taifa hili. Nimezaliwa humu humu, nimekulia humu humu, lakini ni maajabu haya. Hii ni awamu ya tano, ahadi za Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli. Asante sana.
Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama viongozi wa dini, miongoni mwa mahubiri wetu huwa yanaongozwa na dalili. Katika hali ya kawaida, dalili huwa ni maelezo kutoka kitabu cha Mwenyezi Mungu, na kwetu sisi maelezo mengine ni kutoka kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika hili la kijamii, sisi kama viongozi wa dini kushuhudia kwa ukamilifu na kwa macho yetu kama ambavyo tumeshuhudia, inatupa fursa nzuri ya kueleza kile ambacho tumekuwa tukisikia wakati wote juu ya maendeleo yanayofanywa na serikali ya awamu wa tano. Sasa tunashuhudia kwa macho yetu, inatupa fursa nzuri ya kuelezea kwa uhalisi, kwa sababu wanadamu hukusanya maarifa kutupia nyenzo mbalimbali. Sikio ni sehemu ya kukusanya maarifa, lakini maarifa yanayokusanywa na jicho ni maarifa mapana na makubwa zaidi kuliko unavyoweza kukusanya kwa sikio. Tumesikia kwa masikio yetu na sasa tumeshuhudia kwa macho yetu. Ahadi yetu ni kwamba tuna nafasi nzuri kabisa ya kueleza kwa uhalisia na kwa ukweli yanayofanywa na awamu ya tano katika miradi hii ya kiserikali ya sasa. Nikushukuru sana mkuu wa mkoa kwa kutuandalia nafasi na fursa kama hii. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi kijacho Mheshimiwa Rais akufanye mkuu wa mkoa tena ili ukamilifu wa haya utupitishe tena. Asante sana.
Sana kama walivyosema mwenyekiti na askofu na shehe. Kwa kweli tunakushukuru mkuu wa mkoa kwa ziara hii, ziara nzuri sana kushuhudia miradi hii mikubwa inayofanywa na serikali hii ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Tunamshukuru Mungu sana. Sisi watumishi wa Mungu kama wengine walivyosema ni mashuhuda, na tukishaona na kusikia tunalo jambo la kusema kwa umakini. Kwa hiyo mimi niendelee kupongeza kazi nzuri ambayo imeendelea kufanywa katika nchi yetu ya Tanzania katika serikali hii ya tano. Tumeshuhudia kwa macho, tumeshuhudia kwa masikio. Sisi tumetembea hapa na wengine walikuwa wanafikiri mimi sitaweza kuvuka hapa kwa sababu asema huyu kama mzee mzee hivi, hawajui mimi ni mtu wa mazoezi. Tumevuka ni kilomita 1 na mita kadhaa, kwa hiyo ni parefu hivi hivi huwezi, lakini nimevuka. Na kama hujajua mimi nimepanda mlima Sinai kule Misri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Tunawatakia kazi njema hawa wanaofanya kazi hizi, asiwepo mtu atakayeumia, wamalize vizuri na wao wafurahie kazi nzuri ambao wanaifanya. Hilo tunawaombea na tunaendelea kuiombea serikali ya awamu ya tano. Hata katika mchakato huu wa mambo ya uchaguzi tunaombea haki, amani vitawale, ili tupate tena viongozi wetu waendelee kuifanya kazi hii katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na amani ya Mungu itufunike sisi wote wa Tanzania. Amen.
Oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, shehe wetu wa mkoa, mimi kwanza nimefarijika kwamba katika miradi hii yote na akina mama tupo, kwa hiyo hatujatengwa. Na leo pia engineer alikuwa mhandisi katupa maelezo mazuri sana, kwa sababu tunasema amani mahala Ambapo kuna amani, kuna ubaguzi, amani unakuwa haupo. Kwa hili mimi namshukuru Mheshimiwa Magufuli. Kwa upande wa jengo hili la daraja, mimi kila siku napita pale njiani, nikipita naonyesha, jamani, daraja lile, daraja la Magufuli, daraja lile. Leo nimeshuhudia, ingawaje sikuweza kutembea mpaka mwisho kwa sababu ya ujana wangu, lakini nimeona kazi iliyofanywa ni nzuri sana. Yaani Magufuli na serikali yake, wazungu wanasema sio lip service, ni action oriented. Yaani tumeonyeshwa toka huko tulikotoka, daraja la Kigamboni mpaka hapa, Sio ahadi za uongo, ni ahadi ambazo zimetekelezeka. Kwa hili mimi yeye na serikali yake naitakia kila la heri, na kwamba najua serikali hiyo ikirudi basi kutakuwepo na maajabu. Baada ya hayo nasema asanteni sana, kila la heri.
Kwa niaba ya Kamati za Amani Tanzania, sisi viongozi wa dini wa kamati za amani nchini kote tunakiri na ni mashuhuda wa kazi nzuri ya ajabu ambayo Dr. John Pombe Magufuli anaifanya kwa ajili ya Watanzania. Hili ni jambo ambalo liko wazi. Kwa hakika Rais John Pombe Magufuli amejipambanua. Ni kiongozi ambaye anayemtanguliza Mungu wakati wote, na sisi tumemshuhudia. Tumeshuhudia kipindi chake namna alivyowapa heshima viongozi wa dini. Hakuna mkutano unaofanyika kabla ya kutangulizwa Mungu. Viongozi wa dini zote wanapata fursa ya kumtanguliza Mungu na kumwomba Mungu. Kwa hakika lile ambalo analolifanya, maadui zake wakae vizuri, kwa sababu watashindwa. Watashindwa na wataregea, kwa sababu mbele ya Mwenyezi Mungu shetani hatasimama. Dr. John Pombe Magufuli amefanya makubwa. Leo tumeshuhudia, tumetembelea daraja la Nyerere pale Kigamboni, tumetembelea station ile ya Tanzanite, tumeona, tumetembelea daraja hili na bado tunaendelea kutembelea miradi mingine. Kwa hakika mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ametosha sana kutuwezesha viongozi wa kamati ya amani kutembelea miradi hii. Tumeshuhudilia. Asante sana Mheshimiwa Mkuu. Ni jambo ambalo limetufariji sana. Leo tumekuwa sisi ni mashahidi wa kushuhudia kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Dr. John Pombe Magufuli anatosha, anatosha kwa mitano tena. Hakuna ambaye atakayetosha kwa mitano kwanza. Mitano tena kwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu anavyo vielelezo, anazo sababu za kuwaambia Watanzania, na sisi tumeona kwa macho yetu, tumeona kwa macho yetu. Hatuwezi kufanya majaribio, nchi haijaribiwi, lakini ambaye aliyesimama kuwaonyesha Watanzania kufanya mambo makubwa ambayo leo kila mmoja anashuhudia ni Dr. John Pombe Magufuli. Na sisi viongozi wa dini tuna appreciate kabisa kazi ambazo amezifanya kwa Watanzania, si kwa Dar es Salaam tu. Juzi nimeshuhudia daraja la Ubungo la kwenda Morogoro na lile linalokwenda toka Buguruni kwenda ni Ulaya, ni Ulaya tosha. Ni mambo mazuri ambayo tumeendelea kuyashuhudia. Tuna hakika miaka mitano tena Dar es Salaam na Tanzania itakuwa ni Ulaya. Asanteni sana.
Kumshukuru sana mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa pamoja na mwenyekiti wetu wa mkoa. Tuna nafasi kwamba kwa kweli katika Biblia kuna mtu mmoja maarufu anaitwa Thomas. Thomas, Yesu alipofufuka akamwambia amefufuka, akasema siwezi kuamini hadi nione kwa macho yangu. Sasa mimi nimekuwa miongoni mwa kina Toma, nimeona kwa macho yangu. Tumekwenda Kigamboni, barabara ziko safi, hapa sasa Ubungo tumekwenda kuona ile daraja liko zuri. Niseme tu kwamba kwa kweli Rais Daktari John Pombe Magufuli, Mungu akubariki sana kwa kazi njema ambayo umefanya, na Mungu akuwezeshe. Na mimi niseme jambo moja kwamba nina Nakosa picha kwamba nani anasema kwamba anaweza akabadilisha Tanzania. Tayari iko vizuri na tunashukuru Mungu kwa sababu nchi inakwenda vizuri, na naamini sasa miaka yangu nilionayo naona kwamba sasa Dar es Salaam ni Ulaya, inakuwa Ulaya kabisa. Naomba sana Tanzania yetu amani iweze kudumishwa. Mimi naitwa Bishop Daktari Peter Rashid Abubakari, ni mjumbe wa kamati ya amani na pia ni msemaji mkuu wa Baraza la Mitume Manabii Tanzania. Asante sana.
Wote sisi viongozi wa dini tumeshuhudia, na kwa kweli hakuna kama Magufuli nchi hii. Kwa hiyo sisi tunamwombea aendelee na jitihada zake na kutimiza ahadi zake kwa kuletea maendeleo sisi wanyonge wa Tanzania hii. Na ameshaanza kuonyesha uzalendo wake kwa nchi hii na namna anavyojituma, na hasa hasa kwa kumweka Mwenyezi Mungu mbele ya kazi yake. Tunamshukuru sana na tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa ziara hii ya leo. Asanteni sana. Mimi naitwa Mheshimiwa Adam G, niliwahi kuwa mbunge mstaafu wa Kawe, Dar es Salaam.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.